Tutaendelea kusimamia makubaliano yetu tuhakikishe kwamba bandari hii inaendelea kupata ufanisi kwa kiwango kikubwa. Na sisi dream yetu serikali ni kuona kwamba bandari hii inaendelea kuperform vizuri zaidi zaidi ya pale mwanzo ambavyo ilikuwa. Na sote tumeona wafanyabiashara ndio nyinyi mlikuwa mnalalamika meli hapa zinakaa siku 40. Hasara ilikuwa ni kubwa. Na mwisho wa siku vitu hivi vinaenda kureflect kwa final users. Kwa hiyo haya ndio tunayaondosha kwa lengo la kumsaidia mwananchi, lakini kwa lengo la ufanisi kwa wafanyabiashara wetu ili tuweze kuyaondosha hayo. Niwaombe wale wote ambao wanataka kutumia suala hili la bandari kutengeneza mitaji yao mengine, iwe ya kisiasa iwe mengineyo, hapa si pahala sahihi pa kuyatumia haya. Ukweli utaendelea kubaki kwamba tunahitaji ufanisi na tumeanza, na mimi nakuhakikishieni tutafanikiwa katika hili. Na sisi hatukuja hapa kwa shinikizo la mtu yoyote, maana hata hayo ambao wanayasema mimi ndio niliambiwa juzi na nikaelekeza kwa waziri husika pamoja na wasaidizi wetu, nendeni tulimalize hili kwanza, tuzungumze na wenzetu, tozo hizi tuendelee na tozo yetu ya kawaida, baadaye tutaelekezana. Wala hakutoa mtu mwingine yoyote. Hawa wanaojipaka damu tafadhali waende wakatafute pahala pengine. Haya tumeyatoa maelekezo sisi serikali. Sasa niwaombe sana, sisi nia yetu ni njema kabisa, na serikali hatuna nia hata kidogo ya kuhakikisha kwamba mfanyabiashara anapata shida. Sisi tunaelewa mfanyabiashara akipata shida, reflection yake anakwenda kupata shida mwananchi wa mwisho. Hatutakubali. Mheshimiwa Rais huyu Dr. Hussein Mwinyi amekuwa mstari wa mbele kusamehe baadhi ya tozo na kodi nyingi tu, na yako maeneo tuna subsidize sisi kwa ajili ya wananchi. Sasa unaposema vitu hivi vingine havielekei. Kwa hiyo niombe sana wale ambao wanataka kuitumia bandari hii kama ni ajenda ya kwamba sasa wamepata jambo kulizungumza, iwe kisiasa iwe kitu kingine. Hapana, bandari hii sisi tunazungumzia kitu kimoja tu, maendeleo. Na mimi niwahakikishie tutafanikiwa. Na haya maneno yataisha. Hii ni transition period, ni kipindi tu cha mpito, yataisha haya, tutakwenda vizuri. Na mimi niwape moyo ndugu zangu maagent, msiwe na wasiwasi. Serikali yenu iko pamoja nanyi, rais wenu yuko pamoja nanyi, na sisi sote tuko pamoja nanyi kuhakikisha mnafanya kazi zenu nzuri. Sisi tunataka wewe unaileta container 40, kesho yake ulete container 400 hapa. Na hili ndio lengo letu, tukukuze zaidi, uweze kuleta container nyingi zaidi. Kwa hiyo najua ile ni pressure ya kutaka mizigo itoke, wala si kwa nia mbaya. Najua nia yako ilikuwa ni njema, lakini ile ni pressure tu ya kutaka ile mambo yaende vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana, na mimi niwahakikishie mashirikiano pamoja mwekezaji wetu, lakini na sisi serikali tumelifanya jambo hili kwa nia njema, na viongozi wa shirika la bandari wataendelea kusimamia na kuwepo kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri, na lile ambalo litakuwa limewazidi kimaamuzi, sisi tutashirikiana kimamlaka tuone kwamba mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari na ndugu wadau wa bandari, niendelee kuwashukuru kwa mara nyingine tena. Mimi nilipokuwa nakuja nilikuwa nataka nione kwamba shida hasa nini. Nilipokuja hapa nikasikia, nasema kumbe hakukuwa na shida kubwa. Just ni mambo madogo ya awareness na vitu vingine tu vya kuelewa kwa sababu ya upya wa jambo hili. Swala la mifumo litakaa sawa tu, kwa sababu mfumo wote, ukitaja mfumo maana yake unakwenda kitu ambacho kina malengo fulani na kitu ambacho kinaendelea kuboresha zaidi kitu kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo haya msiogope, wataelewa, na sisi tutaendelea kuwapa mashirikiano. Bandari yetu itaweza kufanya kazi vizuri, na ndugu zetu maagent mtaendelea kufanya kazi zenu vizuri, na kama mkiona kuna jambo linahitaji mazungumzo, serikali tupo tayari kukaa nanyi kwa ajili ya mazungumzo ili mambo yaende vizuri. Lakini nasisitiza, lazima tukubali mabadiliko. Mabadiliko haya tutakapoyakubali tutaona faida yake. Tusipokubali mabadiliko, sisi tutaendelea kuwa watumwa sasa wa nafsi zetu. Maana hapa unakataa mabadiliko, lakini ukisafiri ukienda nje Yale yale unayakuta, alafu unasema ah, kule nyumbani ingefanyika hivi. Tumeanza, tunataka muzoee. Kama hapa yanayofanyika Zanzibar, ukienda na pahala pengine unayakuta, unaona ni jambo la kawaida. Mimi nawashukuru sana kwa sababu nyinyi mmekuwa watumiaji wa bandari mbalimbali, sio ya Zanzibar tu, mnatumia bandari mbalimbali, mnaona taratibu za bandari zilivyo na mnaona namna wenzetu wanavyofanya kazi kwenye maeneo ya bandari. Sasa mimi niendelee kuwashukuru na niwaahidi serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi itaendelea kutoa mashirikiano kwa kila wakati na kuhakikisha kwamba biashara inafanyika vizuri, lakini na bandari yetu.